Zaidi. Kuna mmoja anajua tukisema juu tunasema juu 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 zaidi. Wanawake juu. Siku ya wanawake oye! Siku ya wanawake oye! Basi Mheshimiwa Mwenyekiti wa Ngome ya Wanawake wa ACT, meza kuu, itifaki ikiwa imezingatiwa, niwasalimie sana wote wanawake wa ACT Wazalendo pamoja na wageni wenu mlioko nao hapa. Wanawake oye! Wanawake oye! Na kwanza niombe radhi kabla sijaanza kusema chochote, niombe radhi kwamba siku ya leo ni siku ngumu sana, ina mambo mengi kwa sababu imeangukia ni Jumapili, alafu ni siku ya wanawake duniani, na mimi nimejikuta nimekamatwa huku na huku. Aliniomba sana sana ndugu Zitto Kabwe mwanangu akaniambia, mama, sijawahi kukuomba chochote, naomba tu kaongee na mama hata dakika mbili. Kwa hiyo msione kwamba ni imekuwaje, lakini imebidi iwe hivyo. Basi ndugu mwenyekiti, wajumbe wote mlioko hapa, kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ndiye anayetupa kibali cha kila kitu kinachotokea, na ametupa kibali leo tuwepo mahali hapa, namshukuru sana. Lakini pia nawashukuru sana waliofikiri kwamba niweze kufika hapa. Mimi niliambiwa nakuja kushiriki, sasa nashangaa kufika hapa naitwa tena mgeni rasmi. Hilo neno huwa ni zito sana, ni neno zito sana, lakini nashukuru sana kwa hiyo heshima na niwapongeze sana kwamba mmeamua kufanya mkutano wenu mkuu wa uchaguzi siku ya wanawake duniani. Siku ya wanawake duniani ni siku muhimu sana kwa wanawake wa dunia nzima. Nadhani wengi wetu tumekuwa tukiadhimisha mwaka hadi mwaka, na wakati mwingine juzi juzi hapa nilikuwa naongea na mtu nikagundua anaadhimisha hii siku lakini wala hafahamu chimbuko na maana ya siku kama ya leo. Siku kama ya leo ambayo imewekwa kuadhimishwa imetokana na mapambano ya wanawake, ambapo wanawake ulimwenguni wamekuwa wakipata shida nyingi kama mnavyofahamu. Wanawake wamekuwa wakipata matatizo mengi hapa na pale, kiasi ambacho ilibidi wainuke kuweza kupambana. Na mbegu iliyopandwa na hao wapambanaji wa enzi hizo ndio imekuja kuzaa sasa hali hii tulionayo. Nadhani tunakubaliana wote, hasa wale ambao wana umri kama wa kwangu, mambo hayakuwa hivi miaka labda 40 iliyopita, mambo hayakuwa hivi, si ndio? Lakini tunashukuru kwamba tunasonga mbele. Kwa kuchagua siku hii ya leo kuweza kufanya mkutano wetu huu mkuu wa uchaguzi, nadhani tumefanya jambo zuri. Nikiangalia maadhimisho haya mwaka huu, tunazungumzia jinsi ya kuja pamoja katika kuendeleza swala la usawa wa kijinsia, kwa sababu tatizo kubwa tulilonalo katika jamii zetu popote duniani. Mimi nilibahatika kwenda kwenye mkutano mkuu wa Beijing mwaka 95. Tulikutana na wanawake wa kila aina, lakini kila mwanamke akikueleza utaona kwamba letu ni, yani shida ni moja, yani tunafanana. Haijali ni Marekani, ni Muindonesia au ni Msukuma. Shida ni hizo hizo kwa wanawake kwa rangi tofauti tofauti. Katika mikutano mikubwa iliyofanyika ulimwenguni, mkutano wa kwanza uliofanyika kule Mexico wa wanawake, ukaja wa pili uliofanyika Denmark na watatu hapo Nairobi, mwisho ukaja huwa wa Beijing ambao ndio umekuwa mkubwa na ulifahamika sana kwa sababu wenyewe watu wa serikali walikuwa 17,000, watu wa NGOs walikuwa 30,000 wanawake, na serikali zilihudhuria 189. Na mkutano ule ulitangazwa sana sana sana. Lakini kitu kikubwa kilichokuwa kinatafutwa pale ni ili tupate usawa, amani, usawa, maendeleo na amani. Tusipoanza na usawa, maendeleo kupatikana inakuwa ni ngumu.
Tusipokuwa na usawa na maendeleo, amani haipo. Mtakubaliana hata majumbani huko. Mkianza kuzozana mambo haya, hamuelewani na baba, nyumba inakuwa haina amani. Kwa hiyo tukianza na usawa, tunapata maendeleo, hatima yake amani. Sasa kwa sisi ambao leo tumekuja hapa wanawake wa ACT Wazalendo, nimependa sana jina lenu, Ngome ya Wanawake. Yaani hilo jina limenibariki sana, ngome, manake unajua ngome. Sasa ngome ya wanawake, kama mmoja ambapo amesema, wanawake kwa kweli tuna kazi kubwa sana katika jamii. Ukiangalia hata kwenye sekta nyingi wanawake, kwa mfano sekta kubwa inayoendesha nchi yetu ni kilimo, si ndio? Asilimia karibu nyingi ni wanawake wanaofanyia kazi. Kwa hiyo tunatakiwa tujiangalize. Kama leo tuko hapa kwa ajili ya uchaguzi, tuangalie uchaguzi wetu unakwenda vipi. Swala la usawa si kati ya wanaume na wanawake, hata kati ya wanawake na wanawake. Lazima tufanye vitu kiusawa. Tunapokwenda kwenye uchaguzi, tumchague kiongozi ambaye tunajua huyu akisimama atatusimamia wote, si ndio? Atasimama kwa niaba ya kwetu sisi wanawake, wanawake wa ngome, lakini hata wanawake nje ya ngome, si ndio jamani? Wanawake, nimefurahi sana kumwona mwenyekiti wa NCCR Mageuzi, wa wanawake wa NCCR Mageuzi. Hiyo inaonyesha ni umoja mkubwa sana tulionao. Katika hotuba yangu niliyokuwa nimeandika, nilisema kwamba tunapofanya uchaguzi, tukipata viongozi wazuri watatusaidia ndani ya chama na nje ya chama, kwa sababu shida za wanawake zinafanana. Haijali kwamba wewe ni wa ACT Wazalendo, panapokuwa na shida ya maji hata na wewe utabeba ndoo kichwani, si ndio? Patakapokuwa na shida ya barabara hata wewe utakuwa unatembea kwa miguu, unafanya vile unavyofanya. Kwa hiyo wote tuhakikishe kwamba tunapambana tupate usawa ndani ya chama, nje ya chama, ili maendeleo yakija wote tunakuwa tunaendelea. Na mimi ni wakati mfumo huu wa vyama vingi ulipoanza, wengine tulikuwa tumetamani pasiwe na mambo ya vyama, yani ule umoja wa wanawake wakati ule ulikuwa unafanya kazi kwa ajili ya wanawake wote Tanzania. Wale ambao mlikuwepo, UWT ilikuwa ni ya wanawake wote Tanzania, na walikuwa wanatutetea sana. Namkumbuka sana mama yangu, Mama Sofia Kawawa, alitupigania sana wanawake. Alipigana mpaka wanawake waliokuwa wanaambiwa ni vimada wakakubalika kuwa ni ndoa. Kifungu cha 160 cha sheria ya ndoa, yule mama alikisimamia kikidete kuonyesha kwamba kuna dhana ya ndoa. Najua kuna wakati wanaume anakaa na mwanamke muda alafu anamwacha, anamwambia sijakuoa, lakini huyo ameshachuma na nini na nini. Yule mama akagombania mpaka kile kifungu kikawekwa. Huyo mama aligombania, alipambana. Sisi tulipomaliza kidato cha sita tulikuwa haturuhusiwi kwenda chuo kikuu moja kwa moja, akisema kwamba tunatakiwa tufanye kazi miaka, twende jeshini mwaka mmoja, tufanye kazi miaka miwili, alafu ndio tuje kwenda chuo. Mama Sofia akasema hawa mabinti zetu kwa umri huo hawatasoma, maana wakishamaliza jeshi wameshapendeza, wataolewa, wakishaolewa wataenda shule wapi? Ndio akapiga makelele, ikabadilishwa, wasichana tukaruhusiwa kwenda chuo tukitoka tu jeshini. Kwa hiyo wamama wale walipambana, walikuwa hawapambanii chama, walikuwa wanapambania wanawake. Na sisi kama wanawake tungeweza kutazama matatizo yetu kama wanawake na kujivua kutoka ndani ya vyama, tukakutana sasa kama wanawake, ili tuangalie shida za wanawake, tuzipigie kelele ziweze kuondoka, kwa sababu shida za wanawake zikiisha katika sheria, zikiisha katika masuala ya usawa, hata ndani ya vyama vitaisha. Maana najua mfumo dume upo hata ndani ya vyama. Mimi najua mfumo dume si serikalini tu, sio majumbani tu, hata kwenye vyama. Kwa hiyo kazi yetu kubwa iwe ni hivyo. Lakini mwisho, ninapenda niwatakie kila la heri katika kipindi hiki cha uchaguzi, kwa sababu mmekuja kufanya uchaguzi wa kuchagua wanawake watakaokuwa viongozi wa hii ngome. Wanatakiwa kweli tuwachague wanawake ambao watakuwa wanaweza kuihimili ngome, si ndio jamani? Kwa hiyo nawatakia kila la heri mtakapoenda kwenye uchaguzi, muweze kufanya uchaguzi vizuri, Na muweze kupata viongozi wazuri, na hao viongozi tutawaona kwa sababu si tutakuwa nao kama hao sasa mlionao, tunawaona na hao pia tutawaona. Na mimi nitafurahi sana, nitasema nilikuwepo, nilishuhudia angalau kwa kiasi kidogo hawa wakiwa wanachaguliwa. Na pia jamani, sauti yetu isiishie humu, tuibue sauti, tuwafikie wamama kila mahali walipo. Najua ninyi mnatoka sehemu mbalimbali na hatutoki tu mijini, tunatoka mpaka vijijini, si ndio? Basi hata huko sauti yetu ifike kwa ajili ya kudai usawa, maendeleo pamoja na amani, kama ilivyo kauli mbiu yetu ya mwaka huu ya siku ya wanawake duniani. Heri ya siku ya wanawake duniani na heri ya uchaguzi mkuu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.